Kwa makini afande Chacha.
Sawa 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 sawa. Hatukusoma.
Tunawalinda wenzetu.
Hii kazi Ni mapenzi tu.
hatufanyi kwa njaa. Afande kuwa makini, afande Chacha kuwa makini.
Usiniangushe, usiniangushe.
Asante. Karibu mkuu.
Jeshi la majimaji.
Yes. Angalia basi tusiangushane. Wewe kata na wewe nani achie mikono, wewe kila siku kulegea legea sana kama hivyo. Ndio maana kule walinifukuza wakaniacha mimi ambaye nilikuwa naweza.
Wow. Wow. Yaani mna sura mbaya mpaka raha. Yaani mpaka mnavutia.
Na alafu unasikia usituone eti sisi wanyonge. Sisi kwa bosi hatupendi kuonyesha tu uwezo wetu, lakini kwa mwizi we.
Kwanza mna wake?
Ndio mkuu.
Wapendeni. Wana moyo. Mimi naomba tu niwajaribu. Nimeona mazoezi yenu ila naomba na mimi niwajaribu. Sawa? Nataka kupima kama mavuno na mazoezi. Sawa? Haya, mfano ndo mwizi ameingia. Mtafanyeje?
Kwa mfano mwizi akija.
Mwizi ameingia.
Mbona Simba kwanza kuna hii.
Anza hii. Hapo.
Yaani hapo ilikuwa naangalia tu.
Sasa hapa lazima tu wewe lazima anye kwa uoga hapa lazima anye.
Yaani hizi step anakuwa shalitupa mpaka lisabufa.
Si, wewe umejua kwamba na sabufa ndani? Mimi sina sabufa ndani.
Basi watu walibia sasa.
Yaani mmesikia nini? Kuweni serious bana. Yaani mwizi sasa amekuja serious kuiba, acheni utani wenu.
Yaani kwa ameingia ndani. Kwanza kabisa utamwangalia.
Alafu tunaanza kumwangalia kuanzia kwenye viatu hivi. Tunampandisha hivi. King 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 king.
Ya jamani, nyinyi mnachezea kazi wenyewe. Hivi mnajua nilikuwa nimepanga kitu gani kwenu? Nilitaka niongezee mshahara. Kweli? Nachezea nafasi. Aliyepita nilikuwa nawalipa shilingi 40,000. Nikasema sababu nyie nimeona mnajitambua, niwape shilingi 42,000 kima cha juu cha mshahara.
Watupandishie 2,000.
Unaona dharau hela. Hivi milioni bila 2,000 ni milioni? Nataka niwapandishie. Sasa nionyesheni mazoezi ya ziada. Unajua mnajitengezea nafasi. Yaani huu ni mtihani ambao unawapatia nafasi nyewe kutengeneza interview Aonesheni mengine ya kijeshi bana.
Yapo mengi mazoezi bro. Yapo mengi.
Yaani mazoezi mengine ya ziada.
Ya ziada.
Tumpe ile life. Hiyo.
Hivi jamani nyinyi, hivi mnajua mnaenda kupambana na majambazi, sio mpira huu.
Yaani kila zoezi hutaki. Sasa kama hutaki kutupa riziki si useme tu.
Aseme tu eti. Mazoezi wakati ni mapya wameanzisha juzi juzi tu, wateja jeshini migabo wote wanafanya hayo hayo.
Hebu nendeni mtapiga nendeni getini.
Twende getini.
Nendeni hivyo hivyo bana.
Eti samani. Eti tulikuwa tunauliza sisi tunakulinda wewe roho yako na mazingira yote hapa kwako. Muda wa chakula na ugali huwa ni saa ngapi? Au basi sisi ni kazi tu.
Au basi sisi ni kazi tu.
Twende afande, tangulia mbele. Akwambia utangulie. Naomba tulinde kwa aminifu tufanye kazi.
Sasa tunalinda geti hili au hapa?
Huku. No. Come on. Cut. Ndiyo mwenzangu. Sasa sikiliza, ujue kila kazi inafanywa na mipango. Hata kina Bakhresa walikuwa na mawazo yao mwanzo na kina Mo kina nani wote tunaona wenye hela. We malengo yako ni nini kwenye hii kazi ndugu yako?
Malengo yangu mimi. Hapa mimi nafikiria kama nikifanya kazi hata visikusiku kadhaa humu ndani, akaanza kutuzoea kutuamini. Nikipata tu marupurupu twa kuiba humo ndani na tuchukua tukusanya nifungue hata baba shop. Na kwa nikitoka kazini naenda kwenye baba shop yangu kuangalia jinsi hela zinavyoingia. Niajiri watu. Na kwa nikitoka kazini naenda na kusanya hela zangu.
Ngoja kwanza.
Mbona niingilia malengo yangu mimi? Sema malengo yako wewe.
Malengo yangu si ndio haya, mimi si nimekuwa wa kwanza kuperform.
Alafu umewaza wizi mapema. Sema chukua vyote. Ila kale ka friji kadogo usichukue, niachie mimi. Angalia kule. Ona. Ona yule. Hey, Yesu wangu nini? Oya, umtaka kumbe ndo wako hivi ona.
Hamna usalama hapa.
Njoo ndani shauri yako watakuua.
Wezi gani? Kwa wezi gani hapa? Huu mtaa una wezi kabisa.
Wapo bosi.
Wako wapi? Wezi gani hapa?
Sasa kwamba sisi hapa.
Pale kuna wezi gani? Njoo nimuone hapa kuna wezi gani? Njoo, njoo.
Kwani si
Kuna wezi hapa njoo.
Wapo, acha kutuvuta, acha wale kula, angalia.
Njoo na mweusi afu unaogopa. Kuna mwizi pale, mwizi gani pale? Yule ni mwizi yule.
Ah, bosi umeona afande Ndaro.
si
Yule ni mwizi yule.
Wamejishikisha mapanga pale, wana
ni jijanja.
Nini?
bunduki lazima.
Sikia. Yaani yeye anzeti wale eti ndio walikuwa wana lengo nzuri na sisi.
Sasa kuna mwizi gani pale?
Walikuwepo.
Wale sio shughuli zao, pale kwa mwizi gani pale? Na wewe njoo hapa.
Nani mvuta? Afu huyo anakuwaga mwoga, washaondoka, ngoja nije mimi hapa.
Wewe na weusi wako sura nzito hapo kwa mwoga. Unajua kwamba hii sura ndio imekupatia kazi.
Angalia bosi, usiwaangalie vile.
Nini?
Pale wamejishikisha mapanga tu, lazima wana bastola mfukoni wale.
Yaani umesikia yani mnaniangusha sana. Na ilikuwa majaribio ni wafanye mnilinde hata huko ndani, lakini unachofanya ni aibu.
Amna basi.
Sasa unaogopa nini na kofia yako?
Ndio anapokuaga huyo. Hata kule wali, unaona kule walimfukuza nikabaki mimi. Umeona uaminifu nilionao, niko mbele au nitoke nje uangalie kabisa mama.
Hasa wewe ndio uliniambia tuingie ndani, unaongea nini na wewe?
Sasa umesikia? Umesikia? Unaitwa pesa kwa mkataba umeandika nani? Nani?
Steven Joseph Moses yeah.
Steven. Wewe Ndaro, sawa?
Ndaro. Ndaro hapa.
Asante.
Ah, kabadilisheni nguo mwende. Kabadilisheni nguo.
Ah, leo tunatoka mapema.
Mnanikuta ndani.
Tunatoka mapema.
Mnikuta, kabadilisheni nguo muondoke.
Yaani yaani watu
Pumbavu. Hamna kazi.
Yaani wewe katika nyumba hii na unaona nyumba na hatuondoki.
eti waite nyumba nzuri upeleke hii, huu uchafu. Na manguo hatuvui tunaondoka nayo. Njoo sasa.
Ndio uoga umeniambia tuondoke mga.
Kheli misigisa kheli tosisa maya bola.
Ndemwa kama ndemwa.